Wako na kwa sababu ya rehema zako zilizokuu. Umetutunza wiki nzima, leo siku yetu ya fainali. Mungu mwenye kupigana upande wetu ni wewe. Hatuna kitu Mungu, lakini wewe unacho kitu. Tusamehe katika jambo lolote lile ambalo hatukufanya kama ulivyotaka tufanye, kwa sababu ya ubinadamu na kwa sababu ya madhaifu yetu. Tujalie tena neema yako tena kwenye ibada hii ya leo. Mungu, tunakualika katika utukufu wa Roho Mtakatifu. Hebu ukatuguse kwa sababu tuna haja na wewe tena. Gusa aliye mkubwa na hata aliye mdogo. Liponye neno lako Roho Mtakatifu. Na mimi nisaidie kunena lile neno ambalo umeweka ndani yangu kwa usahihi. Na Roho Mtakatifu ukinifufia nguvu zako ili nipate kuona kile ambacho macho yangu natamani kuona. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya uongozi wa kanisa na kila aliyehusika kwa namna moja au nyingine. Mungu wa neema, usiwapungukie usiku na mchana. Kanisa hili limekuwa limbuko, Mungu likaendelea kuwa limbuko lililo bora. Maana kwa kuwa bora, maandiko yanasema, Paulo anasema limbuko likiwa takatifu na donge zima pia. Na kwa sababu hiyo, Mungu, anga la Orkesumet na wilaya ya Simanjiro ikakutana na wewe. Mungu, unajua viko vitongoji mbalimbali, ziko kata na tarafa mbalimbali ndani ya wilaya hii. Roho Mtakatifu, tembea kila kona kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu kwa sababu kile ambacho umetuwekea ndani yetu ndicho tulichokisema kwa neema, si kwa sababu ya matendo ya sheria. Mguse kila mmoja ambaye unatamani kusema naye tena sahihi, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Naomba tukae. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya wale ambao Yesu amewapa mlango wa kufunguliwa kwao. Hili ni jambo la kumtukuza Mungu sana. Wakati mwingine kupika chakula pasipo walaji gharama yake ni kubwa. Na wale tu ambao Mungu amewafungua, kwa wale ambao walikuwepo jana, tuliona watu wengi wakitoa shuhuda. Wale ni asilimia kidogo. Kuna ambao hawatoi ushuhuda, lakini bado Yesu amewaponya. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu sana. Jana mpaka tuliwazuia wengine kwa sababu bado walihitajika kutoa ushuhuda wengi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wale waliookoka, ambao pamoja na hao waliofunguliwa, lakini wameokoka wengi sana. Ombi langu kwenye namba hiyo mbili, kanisa tufuatilie matunda yaliyozaliwa kama mchungaji alivyosema. Hebu tutafute mahali waliko. Maana kupanda mbegu ni jambo moja, lakini kuotesha kuna gharama yake. Na ninyi kama watu wa hapa, wafuatilieni kwa neema ya Mungu ili muone namna ya kuwajenga na kuwarudisha kwenye kundi. Mtu anapookoka ni jambo moja, lakini kuishi kwenye wokovu kuna gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mambo machache asubuhi ya leo. Nimepewa dakika chache na mimi nataka niwe mwaminifu kwa sababu huwa tumefundishwa kutii. Na kwa sababu tumefundishwa kutii, natamani nisipoteze utii. Maana ukipoteza utii kila kitu kitapotea. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza sana swala la sadaka. Na naamini kabisa si jambo la kawaida. Hata kwangu mimi sio jambo la kawaida. Na kwa nini tunajifunza swala la sadaka? Haikosi kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye kanisa. Lakini si hilo tu, kuna vitu ambavyo Mungu angetamani vitokee kwa watu wa Mungu, na haviwezi kutokea tu isipokuwa kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba tumejifunza sana sadaka, lakini matokeo ya sadaka pia hatukupata kufahamu ipasavyo. Na asubuhi ya leo nataka nikupe matokeo ya utoaji wa fungu la kumi. Nini kitakachotokea au sababu ya sadaka inayoitwa zaka na matokeo na faida zake kwa mtoaji wa zaka. Sababu ya sadaka inayoitwa zaka na matokeo na faida zake kwa mtoaji wa zaka au fungu la kumi. Liko jambo moja nataka nizungumze asubuhi ya leo. Kama haujui sababu ya kuvaa nguo nzuri, hutahitaji kuvaa nguo nzuri.
Tu maana hapa hatuko kule kwenye semina nje, hapa tuko ibadani. Kwa hiyo inawezekana nikakumegea kidogo kidogo, haraka haraka, na kile nitakachokumegea ichukue iwe package kwa ajili ya maisha yako. Asili yetu kama wanadamu ni Mungu, na kwa sababu ni Mungu ametuweka tufanane naye. Mungu alimtoa mwanawe Yesu Kristo sio kwa sababu yetu, lakini kwa sababu ya yeye mwenyewe. Na hivyo alipomtoa Yesu, hakuna mtu alilipa ile gharama ya Yesu kutolewa. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwenye ile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16. Kupenda ulimwengu ambao una dhambi ni gharama kubwa sana. Na kwa lugha rahisi, kama ni kiroho, Mungu ni mtoaji mkuu kuliko sisi. Sisi sio watoaji kuliko Mungu. Ile neno pekee maana yake Mungu alimtoa Yesu ambaye mbinguni yeye tu ndio aliyeitwa mwana. Hatuna katika Mungu mwenye utatu, hatuna mwana wawili, tuna mwana mmoja, Yesu Kristo. Lakini akatolewa ili mimi na wewe tufunguliwe kwenye vifungo ambavyo Adamu wa kwanza ametusababishia tuingie kwenye dhambi. Na kwa namna hiyo mbinguni wakaona tutengeneze katiba ya kumuongoza huyu mwanadamu hapa duniani. Tuna katiba inayoitwa Biblia. Biblia ni katiba ya mbinguni. Sheria zinazoongoza nchi yoyote inaitwa katiba. Na watunzi wa katiba ni bunge. Mbinguni kuna bunge la watu watatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wametengeneza katiba hii kwa kumletea Musa. Na baadaye Yesu akaleta agano jipya ambalo ndani yake liko bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu saa Yesu anaondoka alizungumza maneno machache, akasema nilichokibeba hamwezi kukiona mpaka nimekufa. Chembe ya ngano isipoanguka na kufa haiwezi kuzaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo kuna kitu ambacho kimetolewa na Mungu kwanza. Ni muhimu ushike hiyo pointi kabisa. Mungu katoa kwanza. Kwa hiyo kama ni zaka, Mungu ndio mtoaji mkuu wa zaka. Katoa zaka kuu sana, mwana wa pekee. Biblia ikishazungumza neno pekee, hata kwa Ibrahim alizungumza mwanao pekee, maana yake hana mwingine, ni huyo pekee. Lakini anatakiwa aje duniani au aje avae huu mwili tulio nao sisi, mwili wenye dhambi, mwili usiofaa, mwili ambao umeumizwa, umepitishwa kwenye magumu na kila aina ya mahangaiko, kwa sababu tumempoteza ile namba yetu kwenye bustani ya Eden kwa njia ya Adamu wa kwanza. Adamu wa pili, Yesu Kristo amekuja kwa sababu ili yale ambayo Adamu amekosea, mbinguni wanatafuta katiba wa namna ya kupitisha ili mwanadamu tena atafutwe mahali alipo, atafutwe mahali alipopotea, achukuliwe, pamoja na kwamba amehalifu sheria, lakini mbinguni akasema tunaunda katiba mbili, tunamleta Yesu tena. Haleluya! Wakamleta Yesu. Kuja kwa Yesu ni sadaka. Wapendwa watu wa Mungu, kuna vitu vingi sana ambavyo ni muhimu sana ukivielewa, na ndio maana nikauliza siku tatu zilizopita, watu wasiosoma neno kuna gharama yake, kwa sababu hawajui katiba ya Mungu wao. Na tuna Wakristo wengi hawajui maana ya Biblia. Biblia ndio kiongozi mkuu. Madhehebu yetu yanaweza akashindwa kutusaidia, lakini Biblia kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliye nayo ambaye Yesu ametuachia, tunaweza tukapita pagumu, kwa sababu Roho Mtakatifu atatuambia liko tumaini tena, kuna njia tena, kuna mahali pa kuvuka tena. Hata kama wanadamu watakataa, wacha wakatae, lakini kwa njia ya katiba ya Mungu, Biblia, tunasoma neno ambalo linatutia moyo, linatutia moyo. Tunasonga mbele tena, tunasonga mbele tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo, cha kwanza kabisa, elewa Mungu ndio mtoaji wa kwanza. Jambo la pili, faida kubwa ya sadaka ya zaka ni hii: lazima ndani ya mtoaji wa sadaka aelewe, kabla hujampa Mungu zaka yako, zaka Mungu atakupa vitu viwili. Vitu viwili. Sikiliza kwa makini. Hii ni ibada, nimekuambia nakwenda kwa time. Na dakika ambazo zikigonga tu ndio imeisha. Na huu ujumbe usidhani utakutana naye baadaye, hata mimi mwenyewe nautaka. Kitu cha kwanza katika vitu ambavyo mtoaji wa zaka atakutana nayo, kitu cha kwanza atakutana na mfalme mkuu ambaye ni Mungu wa miungu. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana kwamba sio tu unatoa, lakini utakutana naye, lakini ana kitu cha kukupa wewe. Haleluya. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Yesu Kristo asifiwe. Wateule wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sura ya 14 mstari ule wa 17 mpaka wa 20. Angalia tu, nitakuonyesha vitu. Kuna vitu viwili utaviona hapa ambavyo vitakupa haraka haraka macho yako kufunguka. Wangapi wana Biblia ya karatasi? Nisamehe maana mimi ni mwalimu. Kama umesoma mabango utajua mimi ni mwalimu. Na saa nyingine usisome bango lakini ukinisikiliza utajua wewe ni mwalimu. Hebu shika hiyo Biblia yako kama ya kwangu. Mimi ninazo sasa zaidi ya moja. Kama ulikuwa unanifuatilia, Biblia niliyokuwa natumia kule uwanjani ilikuwa Biblia nyeusi. Hii ni nyekundu. Usiniulize kwa nini nyekundu nyeusi. Maana yake mimi nafundisha, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kuna vitu nitakufundisha. Kama ulikuwa unanifuatilia, mtu anayenipenda angenifuatilia. Shika Biblia yako hivi, shika tu hivi. Nyanyua, usiogope. Kama mkono hauna nitakuwazima wa kwangu. Asante kwa sababu ya wewe uliye na Biblia. Shusha tu. Unadhani wasio nayo wanafikiri nini? Na gharama yake pia. Na kuna watu wana Biblia ya simu. Kwenye simu yangu ninazo Biblia nane, yani tofauti tofauti, aina 8. Siniambie zikoje. 8. Lakini hazinifaidi sana kama hizi. Kitabu cha Mwanzo sura, naomba ununue Biblia. Ngoja nisiache kumalizia huo ujumbe. Nunua Biblia. Hata kama hujui kusoma, nunua Biblia. Hata kama hujui kusoma, nirudie tena, hata kama hujui kusoma, nunua Biblia. Beba, ni silaha. Ni silaha. Tena usinunue ile ya kuweka kwenye brazia. Nunua Biblia kubwa. Kipita kijiweni, ning'iniza, waseme mlokole huyo. Shida yako unaficha ulokole. Unajua watu wanaoficha ulokole wakosi. Wakinunua Biblia wananunua ile inayofaa kuingia kwenye brazia. Na ni bei ghali, inajaribu kuuzwa ghali ili wasinunue, lakini ndio wanakimbilia hiyo hiyo. Ili akipita kijiweni afiche huko. Akiambiwa oya, anaangalia macho kwa sababu ameficha Biblia kwenye brazia. Na macho mazuri kuliko yangu. Biblia ni nguvu ya Mungu ndani yetu. Sema amen. Maana yake neno ni uzima, neno ni upanga. Kila mtu atakaye kuona umebeba Biblia, uwe na uhakika kama ni adui atajua jamaa ameshajipanga huyo, hata kama hujui kukata. Lakini umefanyaje? Si ndio? Hey, ameshajipanga. Wewe nisikilize. Mtu yoyote mwenye mata, mwenye upinde. Sisi Wamasai tunasema ukimkimbiza yule, wale watu wanakaaga porini, wale ambao wanaishi kwa kula nyama za porini, ukimkuta na kamba ya upinde, beba hiyo hiyo, maana hana nyingine. Beba hiyo hiyo. Ili asiunde tena mti mwingine akapiga hapo kupiga mshale. Hiyo hiyo. Sasa wewe tuje wewe mwenye neno la Mungu si zaidi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nunua Biblia. Lightness. Biblia mwanangu, Roho Mtakatifu ameshaingia ndani yako. Yaani ukitoka papasa kila mahali kila kona. Yule mama aliyetaka kutoa ushuhuda mwambie mama, bila Biblia sieleweki. Nunua Biblia na usinunue tu, nunua na usome. Haleluya. Shida ya mwalimu ndio hiyo. Pointi moja inaweza kuchukua dakika zake nyingi. Angalia kitabu cha Mwanzo, tuone vitu viwili ambavyo mtoaji wa sadaka ya zaka fungu la 10 anakutana nayo. Angalia kwa makini.
Mstari wa 17 anasema mpaka 20, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawa, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Hebu sema mkate na divai. Hebu sema mkate na divai. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe. Sikiliza, anambariki sio wakati ametoa. Sio wakati ametoa. Wewe sikiliza, soma Biblia, usisome Biblia kimakengeza. Anasema hivi, akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Nisikilize kwa makini, kuna ufunuo Roho Mtakatifu atakuachilia. Angalia jambo la kwanza. Mfalme wa Salemu, kama unasoma Biblia yako, Yesu alipokuja ni mfano wa Melkizedeki. Haleluya. Na alipokuja amesimama kama mfano. Lakini tunaposoma habari ya Melkizedeki tunaelewa alikuwa ni Yesu, lakini wakati ule hajatambulika kuwa ni Yesu. Lakini ghafla wakati huyu ndugu ametoka kwenye vita, angalia mtu ametoka kwenye vita, nisikilize mtu wa Mungu. Hatoi fungu la 10 kwa sababu ametoka kwenye raha. Watu wengi wanataka watoe fungu la 10 kwa sababu wanatoka kwenye raha, wamefurahi. Yaani ukifurahi ndio unatoa fungu la 10. No. Pana, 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 pana. Pana, pana. Huyu ndugu ametoka vitani. Na kwenye hivyo vita ni kama mimi na wewe tutoke kwenye mapito, tutoke kwenye mapambano. Israeli walipotoka Misri waliambiwa na Mungu kupitia Musa, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka. Wakati hao jamaa hawana shamba. Nisikilize mtu wa Mungu, itakusaidia sana. Hawana shamba, wako safarini, wako jangwani. Kwanza wanaishi kwa mkate unaotoka mbinguni, chakula cha mbinguni, alafu Mungu anasema waambie wanitwalie sadaka. Akilini haingii, haingii, haingii. Hivyo maandiko yanaposema kwenye Kutoka sura 25, walitoa sadaka ya maagizo ya Mungu wakati wanapita kwenye mapito. Watu wengi wanataka watoe sadaka wakati hana pito. Nisikilize, hiyo sio sadaka. Hiyo sio sadaka. Abraham anatoka kwenye vita, anatoka kupambana, anatoka kwenye vita. Kwa lugha rahisi, alipaswa kutiwa moyo, aambiwe bana, rafiki yetu, kwa kweli tukusaidie kitu moja na mbili na tatu, umepoteza muda, umechukua watu wa nyumbani mwako, watu 318, umeenda kupigana na wafalme na umepata ushindi, wacha tukurudishie fidia. Abraham hakurudishiwa fidia, lakini mbinguni wakatuma Melkizedeki, Yesu Kristo, wakaambiwa nenda leo, kutana na ujamaa, kutana na ujamaa. Yuko kwenye pito, lakini kutana naye kwanza. Hakuwahi kutoa, lakini leo kutana naye kwanza. Unapotoa zaka, mbinguni wanakutana nayo kwanza kabla hujatoa zaka. Mungu anatoa oda, mbinguni anatoa oda. Anasema halo, jamani, kuna mtu anajiandaa kutoa fungu la kumi. Sikiliza, kabla hatujatoa mbinguni wanatujua tutatoaje. Mbinguni wanajua. Huyu ndugu anaenda kutoa fungu la 10, lakini si katika kujua kwamba nini kingemtokea. Kwa hiyo maandiko yanasema Melkizedeki akambariki akasema, Abraham na abarikiwe. Jina lako weka hapo. Abraham na abarikiwe na Mungu wa muumba wa mbingu na nchi. Abarikiwe. Neno abarikiwe haipunguzi kitu, ni zaidi ya kupewa. Kwa hiyo katamkiwa maneno ya kupewa kitu. Abarikiwe. Si kwa sababu saa hiyo ameshatoa. Nisikilize, mteule wa Bwana hakutoa. Wapendwa watu wa kanisa hili, hakutoa. Nisikilize, dunia nzima inanitazama hapa. Hakutoa. Hakutoa. Lakini mbinguni wakasema moyo tumeuona, moyo tumeuona. Hebu sema amen. Moyo wake tumeuona. Tumeona nia yake. Tumeona mpango alionayo. Tumeona kusudio alilobeba moyoni. Mtoaji wa zaka lazima awe na kusudio bora ndani ya moyo wake, awe na nia nzuri ndani ya moyo wake, awe na ufahamu wa kujua Mfalme wa Salemu ndio. Angalia ule mstari wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Hatuna kuhani mkuu, ni Yesu Kristo peke yake. Sema amen. Akaleta mkate na divai. Mkate maana yake, mkate nini maana yake? Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie mbinguni anajua unachohitaji. Kwa hiyo wakati unaenda kutoa fungu la kumi, mbinguni anajua unachohitaji. Wanafahamu hitaji lako, wanafahamu pito lako, wanafahamu wapi umekwama, wanafahamu hali yako ulionayo, wanafahamu. Wapendwa, Mungu anatujua hata kabla hatujaumbwa bana. Akatoka amlaki. Amlaki kwa sababu gani? Kwa hiyo mbinguni wanamtuma, wanatoa oda. Alo, mtoaji wa fungu la kumi, kutaneni naye. Sema amen. Kutana naye. Huyu Yesu ni mzuri sana bana. Unajua kwa nini anakutana naye? Nakupa siri ya ajabu leo. Anakutana na wewe kwa sababu ndani yako huna hila. Ndani yako hujabeba unafiki. Abraham hakuwa mnafiki. Alienda kumsaidia mtoto wa ndugu yake wakati yeye anajua kabisa kilichowafarakanisha. Wewe unaelewa, unasoma Biblia yako. Wali kilichowafarakanisha Ibrahim na Lutu ni magombano ya wafanyakazi. Na Ibrahim akasema, I say, haipaswi tugombane. Wewe ukielekea kusini, nenda kusini. Ukielekea kusini, mimi nitaenda kaskazini. Ukielekea magharibi, mimi nitaenda mashariki. Ukienda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Lutu akainua macho akaona bonde la Sodoma kule. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, anaenda kumsaidia mtu ambaye amegombana naye. Mwangalie jirani yako machoni. Mwambie siku ya dhiki yangu utanikumbuka kweli. Anaenda kusaidiwa mtu ambaye amegombana na mtu. Alafu yule uliyegombana naye siku umesikia shida ndio yeye ndio anakuwa wa kwanza. Tena taarifa kapata kwa mtu mmoja aliyeponyoka, Biblia inasema. Kampelekea taarifa. Alipompelekea taarifa, Ibrahim aliposikia akachukua watu wa nyumbani mwake, sio aliowazaa, wa nyumbani mwake, maana yake wafanya kazi 318. Kasome Biblia yako. Akaenda kupiga hivyo vita. Kwa nini? Mungu akasema huyu jamaa ambaye hakumbuki kisa. Hakumbuki kisa, hakumbuki kugombana kwa vijana wa kazi. Huyu jamaa anaamua tu kwamba naenda kumsaidia, wakati anajua yeye alimwambia chagua upande unaotaka, alafu ghafla Sodoma na Gomora ndio ilikuwa yenye chakula kingi. Lutu akaelekea, jamaa akaelekea jangwani. Mahali unakopita mpendwa, pamoja na kwamba ni jangwani, maji yatatoka kwenye jangwa huko huko. Haleluya! Usiache kusaidia mtu mahali anapopita. Haleluya, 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 haleluya. Laiti tungelijua neno. Msiache kuwakaribisha maadui zenu. Adui yako akikufanyia lolote, mfanyie wema, maana Biblia inasema kwa kuwafanyia hivyo mnawapatia makaa ya moto. Kasome Biblia yako, maana unasomaga usiku. Kila unachokifanya kwa adui, mbinguni analeta oda ya kukuinua wewe. Katikati ya mapito yako, mbinguni anasema Mfalme Melkizedeki, nenda kakutane na huyu jamaa, nenda kakutane naye, maana najua huyu jamaa amevunja ukuta. Amevunja ukuta wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe huyu ni mtu wa ajabu sana Ibrahim. Moyo wake, nataka uangalie moyo wake. Nataka uangalie matendo ya mtu ambaye amefanyiwa vibaya, alafu anaenda kumsaidia mtu mwingine. Alafu Melkizedeki anampa nini? Mkate na divai. Mkate na divai. Mkate na divai. Mkate unawakilisha upako wa Roho Mtakatifu. Divai inawakilisha neno la Mungu. Yesu alisemaje? Huu mzabibu mnaoshiriki ni alama ya mwili wangu. Tunaposhiriki meza ya Bwana, maana yake tunaelewa kwenye mkate tunamkaribisha Roho Mtakatifu aze karibu. Yesu akamwambiaje Shetani wakati amempeleka kwenye ile Injili ya Mathayo sura ya 4? Shetani anamwambia amuru mawe haya yawe mikate. Yesu anamwambiaje? Nakupa tu maandiko ya kusaidia. Anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali katika kila neno. Maana yake wewe unachukua kopi dunia.
Mimi naye mkate ambaye nimewalisha wana wa Israeli miaka 40 hawajala kitu kingine, wamekula mana. Mana ni mkate unaotoka mbinguni. Hakuna chungu duniani, lakini mbinguni wana mkate. Maana yake upako wa Roho Mtakatifu unaomfunika mtoaji wa sadaka ya fungu la kumi. Kwa hiyo unapoenda kutoa fungu la kumi, elewa kwamba kuna upako. Mungu anakuletea upako. Kazi ya upako ni kukusaidia. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa fungu la kumi pesa, Mungu hakupi pesa, anaachilia upako kwako. Ghafla unasikia ndani yako vitu ambavyo vilikuwa hauwezi kuvifanya, mbinguni wanasema achilieni upako aone, maana haoni, macho yake ni kipofu. Fungueni macho aone, maana kuna vitu anapaswa kuviona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Angalia mstari wa 19. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Kabarikiwa si wakati ametoa fungu la kumi, kabla hajatoa fungu la kumi. Nisikilize, itakusaidia. Tunazo dakika kama kadhaa. Hakubarikiwa wakati ametoa. Hakubarikiwa wakati ametoa. Nisikilize, itakusaidia. Kabla hujatoa, mbinguni anajua kesho yako. Kabla hujatoa fungu la kumi, mbinguni anajua kwamba mahitaji yako ni mangapi. Kabla hujatoa sadaka kwenye hiyo benki, mkopo uliochukua, mbinguni anajua huo mkopo utapotea au hautapotea. Wewe unahangaika, Mungu na nisaidie, bariki njia ninayepita. Anakuambia alo, naona moyo wako. Kibarikiwa hutashika maagizo yangu. Si kitu umechukua mahali pengine popote au mtu amekusaidia. Nikikupa shilingi 10,000, sio wewe unabarikiwa, mimi ndio nabarikiwa. Hajasikia. Utanisikia kesho. Kila heri kutoa kuliko kupokea. Kasome Biblia yako. Haleluya. Kwa hiyo alibarikiwa kabla. Mtoaji wa zaka anapokea baraka kabla. Usisahau, anapokea baraka kabla. Kwa hiyo ghafla mbinguni wanatengeneza mfumo ambao unakuja kufungua ufahamu wako haraka, kwa sababu haya maneno aliyoyasema Melkizedek, angalia kwa makini. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, ule mstari wa 20, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Maana yake anamjulisha kwamba kazi uliyoifanya sio yako, mbinguni ndio wamekusaidia. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana. Haukupigana wewe kwenye kufanikiwa kwenye uchumi wako, sio kazi yako, ni ya Mungu aliye juu sana. Ubarikiwe wewe kwa sababu mbingu ndio zimekusaidia. Umeenda shambani, watu wengine wamekaukiwa mashamba, lakini ya kwako imeshamiri. Abarikiwe Mungu aliye juu sana, aliyefanya mazao yako yasife. Abarikiwe Mungu aliye juu sana, aliyekufanya usife korona ya kwanza na ya pili na ya tatu. Maanake mbinguni wanasema alo, yeye amewazika wengi, lakini yeye hajazikwa, si haki yake. Abarikiwe Mungu aliye juu sana. Haleluya, haleluya. Fanya namna hii kama bado Yesu ni Bwana ndani yako. Tamko linatamkwa kwamba abarikiwe Mungu aliye juu sana. Maana yake nini? Yule Mungu aliye juu sana ndio aliyekuwa mpiganaji juu ya vita vile vya kule Sodoma na Gomora. Haikuwa mkono wa Ibrahim. Ibrahim anakumbushwa kwa sababu moyo wake umeonekana alipopokea divai na mkate ndani ya yule muombaji ambaye ni mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Matamshi yakaingia, ufunuo ukaingia. Halo, hujapiga hivyo vita, ni Mungu aliye juu sana amekupigania. Na kwa sababu umepita, sio wewe umepita, ni Bwana alikuwa pamoja na wewe. Kwa sababu umevuka, sio wewe umevuka, ni Bwana alikuwa pamoja na wewe. Unanisikiliza mtu wa Mungu, ukijua kwamba baraka ya Mungu iko mbele yako, kabla hujatoa fungu la kumi, wala hutasumbuliwa na dini yako, utasumbuliwa na Roho Mtakatifu anayetaka kukubariki. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mshike jirani yako, mwambie halo. Mwambie iko baraka kabla hujatoa. Hii ni siri ya ajabu sana. Hata mimi mpaka nimefunguka macho. Unabarikiwa kabla hujatoa. Hivi ukibarikiwa kabla hujatoa, si kila siku unakimbia unasema ni lini naenda kutoa fungu la kumi, wala hauhitaji kuchelewa, kwa sababu unajua kabisa ukishajipanga unaenda kutoa fungu la kumi, mfalme wa Salemu anasimama mbele yako, anakuja Kwamba anayembariki ni aliye juu, sio aliye chini. Maana yake anajua Mungu kwamba yuko miungu mingine duniani, wako waganga na washirikina, lakini wewe uliyethubutu kwenda kutoa fungu la kumi, wala huendi kwa mganga wa kienyeji, unaenda kwenye madhabahu ya Melkizedeki peke yake. Haleluya! Yesu Kristo asifiwe. Mshike jirani yako mkono, mwambie hizo baraka ziko nyingi. Na hii ni jambo zuri sana. Mimi nafurahi kwamba kumbe kabla hatujatoa fungu la kumi mbinguni wanatujua. Kumbe sio tunatoa kwa sababu dunia itujue. Tunatoa kabla hatujatoa mbinguni wanatujua. Wanatuma oda. Mungu kumtoa Melkizedeki mbinguni kwa sababu ya kukutana na jamaa aliyetoka vitani si jambo jepesi. Si jambo jepesi. Ni utukufu wa Bwana. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili, hili lilikuwa jambo la kwanza lililobeba vipengele vitatu, kwamba kabla hujatoa fungu la kumi, sikiliza mtu wa Mungu, mbinguni wanatuma oda wakujulishe kwamba mafanikio yako hayakuwa nguvu yako. Sikilize, hayakuwa nguvu yako. Kama wewe unafikiri ni nguvu yako, wacha ulipwe milioni 10 kwa mwezi, alafu unahitajika kwenda India, milioni 10 haitoshi. Milioni 10 haitoshi. Mwangalie jirani yako, mwambie milioni 10 haitoshi. Ng'ombe za ukoo wa kwenu haitoshi. Haitoshi. Watauza kwanza, watasema afe tu. Hatuwezi kuwamaliza ng'ombe wakati mtu tutazaa kesho. Wanakuacha ufe. Lakini mbinguni anasema no, hafi mtu hapa. Melkizedeki yuko mlangoni. Anakuwahi haraka. Kabla haujaenda India, Melkizedeki anakuambia usiende India, maana na kuacha kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye juu sana. Na kuacha uishi kwa sababu iko tumaini tena. Haleluya. Alo, utachipuka tena hata kama watu wamekukata chini kabisa, wamekuacha chini kabisa, wamekuacha chini kabisa, uko chini kabisa, Yesu atachipusha tena cha kwake ndani yako. Haleluya. Atachipusha tena. Siki tumepoteza vitu vingi, siki tumepoteza ndugu, siki tumepoteza mtaji, siki tumepoteza amani, lakini hakika liko tumaini tena. Oh, mti uliokatwa utachipuka tena kutoka chini. Watu wengi wamekwama, hawaelewi kwamba mafanikio yao yanatoka kwa Bwana. Nisikilize rafiki yangu na mama yangu na dada, mafanikio yako hayatoki kwako. Na hii ni ajabu sana, kwa sababu siku ukijua mafanikio yako sio yako, ni ya Mungu aliye juu sana, wala ugombani na mtu. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Alo, mke wako akikwambia utoe fungu la kumi, unamwambia mama, ndoa nilikutana naye, lakini swala la fungu la kumi ni la Melkizedeki peke yake, atakuja kunisaidia. Mume wako akikwambia utoe fungu la kumi, unamwambia mume, halo, kilichounganishwa ni mwili, kiroho hatuunganishwi, tunaunganishwa kimwili, lakini kiroho Roho Mtakatifu ndio kiongozi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hauendi mbinguni ukasema mume wangu alininyima nisitoe fungu la kumi. No. Hapana. Pata hiyo message. Kienda mbinguni wala mume wako hajulikani. Kwanza si ajabu hamkai kiti kimoja wala hamtakaa sehemu moja. Usiseme tu nakupenda kama jana. Hey, pende mpaka kesho kutwa. Yaani mkichomoka kila mtu anaelekea upande wa kwake. Ndio siku hiyo, siku ya hukumu utajua alikuwa jambazi